Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Faida za barakoa bwana ni nyingi, pamoja na kutuzuia na corona, lakini kwa mke wangu pale moja kati ya faida ya barakoa, simnunulii tena lipstiki. Na unaambiwa ukivaa barakoa vizuri unaweza ukapishana hata na mtu anayekudai na asikujue, kama ninja vile.
MC, mambo vipi?
Yeah. Bwana poa poa, mambo.
Uko good?
Niko fresh kabisa, uko fresh? Barakoa imekutosha kabisa vizuri.
Imekaa mahali pake.
Wanasema barakoa ukiwa umepiga barakoa afu una miwani, yaani ukiongea unaona kama kuna giza giza linakuja hivi. Alafu uzuri wa barakoa sasa wewe na kwa sababu una visikio vidogo linatosha kweli, maana unajua barakoa sasa hivi wale wenye masikio makubwa ndio wana enjoy. Wanasema wenye visikio vidogo ukipiga miayo, barakoa hiyo pa. Barakoa inaachia.
Aisee, ndio hivyo tutafanyaje sasa, ibidi tupambane. Wewe haikusumbui hiyo barakoa?
Mimi no, mimi tulia, iko vizuri.
Unatumia masaa mangapi?
Iko poa. Kwenye kuiweka no masaa 4 unaitoa natumia nyingine, kwa hiyo ipo kwenye gari. Nikirudi mke wangu anaziandaa vizuri ya.
Kwanza nikupe pole kwa janga hili la corona. Kwa namna yoyote ile najua tu kuna vitu fulani havijakaa sawa. Kwanza pole sana.
Asante sana.
Na vipi, limeathiri vipi kazi zako, mambo yako, yani hivyo vitu vyako tu tangu ili janga lilivyokuwa serious, imekuwaje kwa upande wako?
Ya, unajua janga la corona ni janga ambalo limemgusa kila mtu. Na ndio kipindi ambacho una enjoy, unatamani ungekuwa mdogo. Sababu vitu vidogo vinajinyoosha, havijui hata corona. COVID-19 havijui, vinajinyoosha. Sasa mimi unakuta unakaa, unafikiria, ukiangalia mambo yaliyoko mbele, ukiangalia mipango. Hapo zamani mimi wakati kipindi hicho ugonjwa wa ukimwi, of course na wenyewe ulikuwa, of course bado uko juu, lakini kipindi hicho wakati tunaambiwa bwana ugonjwa wa ukimwi umegusa kila familia. Mimi nasema mbona sisi familia yetu hamna mtu aliyekufa kwa ukimwi? Lakini this time ndio tumeona hata kama corona kwenye familia yenu hajafa hata mmoja, basi kuna uchumi ambao umekufa. Yeah. Kwa sababu this time mimi mtu, kwa sababu mimi unajua mtu ambaye nilikuwa naendesha maisha yangu pamoja na shughuli zingine za hapa na pale. Si wa maharusi na sherehe, lakini na yani kuwa mshereheshaji katika maharusi na sherehe, lakini pia show za comedy. Kwa hiyo kwanza kwenye harusi, yani nilikuwa na sherehe karibu 18. Yeah, yani katika hii miezi michache tu karibu 18 kabla ya hatujasikia nani, I mean Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongea na kusema bwana ya mikusanyiko imekata. Na watu kama hapa kuna ambao wanataka warudishiwe nani advance zao walishatoa. Na wewe mwenyewe ukiangalia hizo advance narudishaje, maana mimi mpaka nifanye shughuli na mimi uone unaiweka ya sasa tutafai.
Unapochukua ile unaiweka akiba ya
Kwa hiyo wale wote tujarudishia. Kuna watu ambao wamepeleka sherehe zao lia, na watu wengi wanapiga simu, bwana tuna harusi, kwa sababu si kipindi hichi ambacho tulikuwa tunamaliza mwezi wa I mean Kwaresma ndio tulikuwa tunaanza kupokea kazi sasa. Ya, kwa hiyo sasa hivi watu wengi hata waliokuwa na mpango wa kuoana wameacha kidogo. Wanasubiri mpaka hali itakapotulia. Yes, kwa hiyo kwenye mambo ya harusi na sherehe na send off na nini ni mbaya. Lakini katika mambo ya comedy, show zangu za comedy kupitia PP Events nilikuwa nafanya show za comedy na nilipanga kufanya show kubwa sana siku ya Pasaka. Ilikuwa inaitwa East African Comedy Night. Na ilikuwa ni show kubwa sana. Yani Eric Omondi alikuwa ameshakubali kuja, Anna Kansiime amekubali kuja kutoka Uganda, huyu Eric Omondi kutoka Kenya, alafu kuna mtu anaitwa Mr Champagne kutoka Burundi alikuwa anakubali kuja, na mimi hapa nakuwepo hapa kutoka Tanzania. So nilikuwa nifanye show kubwa ya mataifa karibu 4 au 5 kwenye hoteli ya Serena pale. Na kila kitu kilikuwa kimeshaenda vizuri, mikataba imeshaenda vizuri, BASATA wameshakubali, serikali ilikuwa iko nyuma yangu imeshaenda sawa sawa bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Wiki mbili kuelekea kwenye show, na tayari nilikuwa nimeshaweka hela tofauti tofauti kwenye huko, kwenye hao wasanii, Kwenye kutumia hapa na pale na nini, baadhi ya matangazo yameshawekwa, tiketi zimesha publish, yani zimebaki wiki mbili na Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema bwana, hamtaruhusiwa kukusanyika. Kwa hiyo kweli nilikuwa nimeshapoteza pesa nyingi, lakini nikasema pamoja na hayo afya za Watanzania wenzetu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nilikubali ile hasara ambayo nimeipata na tukaweka nguvu kubwa kwenye kuwaelimisha watu kuhusiana na kutumia barakoa, kutojihusisha na mikusanyiko na nina kujipanga vizuri. Kwa hiyo show zangu za comedy hizo za Pilipili Show, Campus Tour ambazo nilikuwa naenda katika vyuo, hatuendi tena. Cheko la sikukuu ambazo nilikuwa naenda, ilikuwa nifanye show da hapa siku ya Pasaka, afu nifanye tena show nyingine Mtwara kwa mara ya kwanza siku ya Idi. Lakini ndio hiyo hatuweza kufanya. Kwa hiyo show za comedy siwezi kufanya, show za amini harusi na nini hatuwezi kufanya. Kwa sasa hapa wanasema shida ni kipimo cha akili. Wewe una magari maneno ya shida kipimo cha akili. Kwa hiyo unapiga ta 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 ta.
Plan B.
Plan B hapa lazima ingie. Kwa hiyo ndio nikafikiria ndio kuanza sasa kwa Pilipili Food Bank. Na kuanza kwa biashara sasa ya samaki watamu wa pilipili, kuwaleta sato, kuwaleta perege, kuwaleta sangara kutoka Musoma na Mwanza, lakini pia na kambale kutoka Swaso, katika mabwawa ya Swaso kule Dodoma, ili kuweza kuona sasa unaweza ukafanya kitu hicho, kwa sababu unajua hicho kitu mimi nimejifunza vizuri sana.
Okay.
Ukiangalia maisha ya mtu kama Eric Shigongo, ambaye ni pale, mimi nimesoma vitabu vya kwenye kitabu chake kimoja ambacho kinahusiana na namna unaweza ukafight poverty. Anaelezea jinsi ambavyo ukiwa unafanya kitu fulani alafu kikaonekana hakiendi sawa, usiende nacho. Umeona, kiache kiende, wewe ndio binadamu, anza kingine, kifanye kiinue. Lakini pia hata nilipokuwa nikisikiliza maisha ya mama marehemu Mama Rwakatare, anaonyesha kabisa ya kwamba alivyokuwa anaanza, alianza biashara yake ya kwanza, alianza kwa kufuga kuku. Anasema wamama wenzake wengi wakafuga kuku. Alivyoona ile biashara inakufa kwa sababu watu wako wengi, hakuendelea kung'ang'ania hii biashara alafu namuomba Mungu aje, akaiacha, akaanza kushona nguo. Alivyoona watu wameanza mambo ya mitumba mitumba, ndo wengi watu wanataka mitumba, wakaua soko la kushona, akaacha, akaanza mambo ya shule. Umeona? Kwa hiyo kitu fulani unaona, kwa nini unapoanza kuona msi na comedy hapa kama siuelewelewi, maisha yanaendelea. Umeona? Kwa sababu maisha yanaendelea na wewe ndo binadamu na uko nani ndo kutumia hapa. Kuna kitu gani ambacho watu wanataka sasa, yani achana na burudani, lakini kitu ambacho watu wanataka ili wasife. Sasa hiyo ni nikaona ya I think hiyo ni kitu kizuri ambacho mtu na corona yake bado anataka kula. Kwa hiyo Pilipili Food Bank ndio maana inapokuja pamoja na samaki ambazo zina nini, lakini tutaanza kupeleka chakula na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinakuja vikubwa hapo. Yes.
Hongera sana kwa plan B hiyo, na nikupe pole kwa hasara ulioingia, pesa ambazo kwa sasa unaambiwa uzirudishe.
Ya, asante, nashukuru. Yeah.
Kurudisha advance ni issue, I say.
Ni issue sio ndogo.
Na hela ukishaichukua kuirudisha huwa ni kazi sana.
Ukishaitumia inakuwa kubwa kweli.
Do, pole sana.
Asante sana.
Tuombe tu Mungu kwamba hili janga basi lilitupishe ili tuweze kufanya vitu vingine viweze kwenda sawa.
Ya, sana sana. Yaani hayo ndio maombi yetu makubwa.
Yeah, okay. Back kwako wewe mwenyewe. MC, kuna vitu ambavyo kwa sasa vinasambaa sana kwenye mitandao kwamba MC ameachana na mke wake. Na wewe MC Pilipili, mimi ni Mkristo.
Yeah.
Ndoa za Kikristo huwa ni tofauti na ndoa nyingine yote.
Yeah.
Kuachana yani sio simple hivyo.
Yeah.
Hebu hili limekaaje?
Ah, hili limekaa vizuri. Hilo limekaa vizuri. Yaani ni vitu ambavyo sisi tukiviangalia tunacheka kweli. Yaani mimi hizo habari za kwamba bibi ameachana na mke wake, ni mimi mwenyewe naziangalia kwenye mitandao, niko na baby. Yaani niko na mke wangu na bibi tumeachana, yani wewe umeenda sebuleni, mimi niko chumbani, au tumeachana, wewe uko huku, mimi niko huko, au inafanyaje? Lakini tuko fresh, tuna enjoy vizuri sana, maisha ya ndoa yako safi. Kuna baadhi tu ya vitu vya mwanzo ambavyo kama ukivikubali ukaingia ukawa poa, una enjoy, umeona, una enjoy. Kama ambavyo nilisema awali ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo ukiingia kwenye ndoa lazima utakuwa nacho ni kwamba you need to be ready to lose your freedom. Na ukishakuwa tayari basi umeshaingia, uko poa. Kwa hiyo mimi niko vizuri, yani na mke wangu niko vizuri. Hata ili wazo la Pilipili Food Bank ni wazo lake. Na ndio maana hata sasa hivi yeye ndio mkurugenzi na ndio anashughulikia kila kitu. Na ndio maana hata ukipiga hiyo namba ya 0747 47 47 48 unaongea na yeye mwenyewe. Yes, na hapa ameenda kupokea mizigo fresh kabisa kuendelea. Kwa hiyo tuko poa. So sijajua ni kwa sababu harusi yetu ilikuwa kubwa, kwa harusi ya taifa ndio maana inafanya sasa taifa taifa sasa linataka kufuatilia maisha sasa.
Attention imekuwa kubwa pia.
Sasa okay, harusi tumeshamaliza sasa. Mlitaka kutuonyesha harusi, sawa, tunashukuru.
Wanaishije?
Sasa harusi tumemaliza na maisha tunayataka sasa. Mmekula nini? Mtaenda sasa ngoja tuangalie muda. Sasa wanatakiwa kuzaa? Hapana. Bwana naomba mzae. Sasa kivipi?
Na kweli hilo pia limekuwa likizungumziwa kwamba MC tangu umeona mpaka sasa hivi hatujaona hata kitumbo tumbo kuposti na vitu kama hivyo.
Sasa watu wanataka wa nini? Mimi niko nasema muda wote yani tunataka mtoto wa nini? Mnataka kucheza naye? Au mnataka mtoto mfanye nini? Yaani mlishalusha oh. Alafu unaondoka naye unatuachia sisi. Sisi tunataka tuandae kwanza misingi mizuri, ndio maana unaposikia kwamba wana uzazi wa mpango. Yaani uzazi wa mpango sio kwamba uchague kwamba mimi sasa mke wangu bwana nitaingilia naye lini. Uzazi wa mpango ni mpango sasa mtoto anakuja, akija asisome kwenye shule nilizosoma mimi, asicheze kwenye michezo niliyocheza mimi, ili asiwe na future ambayo mimi nipo.
Just maisha uliyoyapitia wewe.
Yes, niliyoyapitia mimi nataka ende hapa. Sasa hiyo ni mipango, sio tena mipango tena mama aenda kuchukua udongo. Ni mipango sawa. Kwa hiyo akija hapa afu ataenda hapa itakuwa safi safi. Kwa hiyo sisi tuna mipango mizuri, mipango iko poa. Kwa hiyo currently tuko vizuri and tunasubiria kwa hamu. Si wenyewe mtoto tunampenda, na mimi napenda sana watu wanavyopenda kuishi. Bwana Pipi, tunataka uzae, tunataka. Mimi naambia niko poa. Na mtoto kwanza na miaka 10. Mtoto kwanza anaitwa Mariam, na mtoto wa pili sasa hivi ana miaka 2 3 hivi anaenda, anaitwa Brihana. Yuko vizuri kabisa, huyu mwingine yuko poa. Kwa hiyo hao wako vizuri, lakini mtoto wa mimi na Mena, amini watoto wa mimi na Mena ambao wamebakia wanakuja.
Watu wavumilivu.
Yes. Watu wawe wavumilivu. Yaani watu wanaendelea, mpaka lini? Mpaka leo? Hapana. Huyo dada umemwona ametema mate hajatema? Anatakiwa teme bwana. Anatakiwa teme.
First time umeona iko kitu, uliona kwenye account ya nani na ulijisikiaje?
Yeah. Account tofauti tofauti za kwenye Instagram za kwamba watu sasa tunataka mzae, tunataka ya hata watu wanaokuja na comment wengi sana. Sikuchukulia kwa nani ukubwa sana, mimi kwa kuchukia sana, kwa sababu unajua tabia za kwenye mitandao ndio tabia za watu, za binadamu, hata ambao sio wasomi. Yani ila haitaki uwe msomi sio msomi, lakini ukiwa mwanadamu. Zamani walikuwa watu wanaweza wakakaa wakakusengenya wakiwa wamekaa pale, watu wakakaa wakakusengenya wakiwa sio wamekaa hapa, au kwenye zile tulikuwa si ambao tumekulia kwenye nyumba za kupanga za nyumba moja mnakwenda kuna vyumba kama 11. Unaweza kukuta kwamba yule na yule na yule wanawasema familia hii, yule na yule na yule wanasema. Kwa hiyo kwa sasa hivi hivyo vyumba vimekuwa Instagram. Kwa hiyo Insta hii na Insta hii na Insta hii wanakusema wewe, na Insta hii na Insta hii wanakusema wewe. Kwa hiyo wale naona ni watu ambao wamejipanga. Kwa hiyo kama unavyoweza kuwakimbia ukiwa huku kwamba usifanye wenyewe wanavyoona, kwa sababu wenyewe wanachotaka wanataka kitu kitachowafurahisha wao. Lakini katika maisha ni vizuri sana ukifanya kitu kitakachokufurahisha wewe. Yes, kwa hiyo mimi I always put myself first, na mke wangu kwamba bwana baby, hapa tufanye hichi, hapa tuanze na hichi, alafu tuweke hichi, hapa tuanze hichi, hapa tuweke hichi, sawa. Kwa hiyo tumeziba masikio wote. Yaani mimi nimeziba masikio, mke wangu ameziba masikio. Akisikia chochote kuhusu mimi, kwa hiyo hata yeye kuna tuhuma nyingi anapewa kuhusu mimi, mimi kuna tuhuma nyingi napewa kuhusu yeye, lakini sisi tuko poa, sisi tuko fresh. Yaani yeye yuko na simu yangu muda wote, mimi niko na simu yake muda wote, niko na yeye muda wote, yuko na mimi muda wote, most of the time. Kwa hiyo tunavyopanga tunaona hichi kitu kinaenda vizuri, tunaona hichi tunachukua poa. Na hamna mtu hata mmoja ambaye tumemjengea chuki au kumjengea kuna nini, kwa sababu hatujajengea chuki, kwa sababu zile ni tabia za wanadamu. Umeona, ni tofauti na shule. Yaani shuleni mtu anaweza akapata elimu ya juu, asirudie ujinga, lakini Ile ni tabia ya mwanadamu. Mtu anaweza kawa msomi kabisa na akawa mbea. Mtu anaweza kawa msomi kabisa na akawa. Kwa hiyo tunachukua hizi ni tabia zao. Na sisi kwa sababu tumeshakubali kuwa maarufu, kwa sababu kuwa maarufu ni kama vile unafanya biashara ya kuuza nyama ya utumbo, hauwezi kuwakimbia nzi. Kwa hiyo maneno yatakuja hivi, itakuja vinasemwa, ila sisi tuko vizuri. Na kikubwa kwa sababu unajua mke wangu mimi, moja kati ya kitu kizuri ambacho nilikuwa nilichompendea kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu, na mapenzi yetu sisi tumejenga katika mwamba imara wa Yesu Kristo. Most tunaomba, tunajipanga, tunaenda kuhubiri sehemu tofauti tofauti katika makanisa tofauti tofauti, na baadaye tunaangalia mwito wetu wa baadaye wa kuja kuwa watumishi wa Mungu siku zijazo. Kwa hiyo ndio maana hata tukisikia watu vitu kama hivyo vimesema, tunasema sasa huo ndio upepo unakuja ya. Kwa hiyo maneno yatakayosemwa hayana athari kama mimi ninayesemwa sitoonyesha reaction, lakini mimi nikionyesha kukosa raha, kukosa amani, ndio wenyewe sasa. Lakini unapoendelea na shughuli zako wenyewe, mwisho wa siku ndio ambao watajiona, bwana tumesema bwana, kama ulivyosema hawezi kumuoa, hawezi kumuoa, nikamuoa, hawezi kukaa na amani, hawezi kukaa na amani, umeachana, bado unaendelea, basi hawana mtoto, hawana mtoto, na sisi tunaendelea kwa tunajua maneno ya binadamu yapo na itaendelea kuwepo, ila sisi tuko poa.
Wanasema kwamba mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa mawe. Ndio maana basi MC Pilipili anakushambulia sana sana na vitu kama hivyo. Na MC Pilipili, ulifikia hatua ya kusema kwamba mimi na mke wangu tuko sawa, tuko okay.
Yeah.
Kama hamwamini basi njooni nyumbani kwangu, mje mpaka nyumbani.
Yeah.
Nini kilikupelekea?
Ya kwamba si atakuwa aishi naye au ameishi huku au yuko huko, no, sisi tuko poa. Bana, mimi na mke wangu Qute Mena, Philomena, we are okay. Tuko poa, tuko mwa, tuna enjoy. Kila mtu anajilaumu hivi, kwa nini hatukuoana toka mwaka ule, toka kipindi kile ulikuwaga wapi? Tuna enjoy kwa kweli, we are very happy na mke wangu, tuna enjoy, mahusiano ni mazuri. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Ya, kwa hiyo huyu hajaletwa na wanadamu, na ndio maana wanadamu hawawezi kumuondoa kwangu. Yep. Sababu mke mwema ametoka kwa Bwana. Yep.
Haya, kwanza pole. Nadhani pia kama ingekuwa tu ni hali ya kawaida, ungekuwa ni mtu wa kwanza kuhudhuria mazishi ya Mama Rwakatare.
Yes, ni kweli kabisa.
Ungekuwa ni mtu wa kwanza na ungekuwepo kwa vile mama alivyokuwa karibu na watu, alivyokuwa akishirikiana na watu na vitu kama hivyo. Kwanza taarifa za msiba ulizipokea vipi? Ulizipata ukiwa wapi? Ilikuwaje? Ulijisikiaje pia?
Okay, kwanza taarifa za msiba nilizipata, alinitumia mdogo wangu anaitwa Juliana, ni mdogo wetu wa mwisho wenye familia. Kwa hivyo alivyoniambia mama Daktari amefariki, mimi kwanza nilikataa. Nikamwambia no, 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 usiseme hivyo, ngoja tusubiri tuone. Kwa hiyo baadaye nilikuja kuambiwa na mama yangu yuko Dodoma. Nakuja kuniambia mimi kama nimesikia, nimeona watu wamenitumia sasa amefariki. Sasa sidhani. Mleta na mke wangu akaniambia bwana, mbona wamesema kama nani mama daktari amefariki? Nikasema no, tusiamini magrupu, tusubiri. Lakini baadaye nilipokuja kuona katika mitandao ya kijamii watu wanaongelea na wanasema bwana ni kweli amefariki, na ni sauti ya mtoto wake anaitwa Mheshimiwa Muta. So nilivyomsikiza huyo nikasema ya ni kweli mama ameenda. Yeah. Kwa nikakumbuka kwenye event yake ya mwisho ambayo alifanya, mimi katika event nyingi, lakini event moja ambayo mimi nilitakiwa sana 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 kuwepo, lakini nikashindwa tu kwa sababu ya sababu nyingine mbili tatu, lakini ilikuwa ni siku ya hiyo ya ule upepo wa kisulisuli, eh? Sasa ule upepo wa kisulisuli, sasa ile Jumapili, sasa upepo wa kisulisuli ambao mamangu mimi Mariam Matebe alitoka Dodoma, mamangu akaja kwa ajili ya huo tu upepo wa kisulisuli, anampenda sana eh. Alafu mamangu mimi sisi toka tukiwa wadogo tunakuwa, alikuwa anapenda sana kumweka, alikuwa na kipindi chake fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kumsikiza akisema nzuri, isiye nena na ubiribiri mbaya, si na vile anavyoendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunampenda. So mama alikuja kwa ajili ya upepo wa kisulisuli. Na mimi na mke wangu tulipata dharura fulani. Kwa hiyo tukashindwa, lakini akasema mama Rwakatare amekutaja. Umeona, amekutaja MC Pilipili, MC Pilipili, akawa amependa sana mimi niwe pale. Ila sisi tulikuwa tuna dharura, kwa nikaa nimeshindwa Kwenda kwa ajili ya event. Lakini baada ya pale mama yangu alipata nafasi kuonana naye na nini, akamwambia mama yake na MC Pilipili, akafurahi sana na nini, akamwambia msalimie na nini. Ndio hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najipanga, nikija kupata nafasi nitakuja kumuona, lakini sikuenda tena. Na ndio maana hata nilivyosikia ile habari nilishtuka sana, nilishtuka sana, na lakini nilipata nikiwa niko nyumbani. So kuanzia hapo nilianza kumfuatilia. Yaani anza kufuatilia. Unajua mimi mwanzoni nilifikiri Mama Rwakatare alianzia tu uchungaji. Yaani nilikuwa tuseme amepata wito wa uchungaji, alafu nikafikiri alikuwa na mambo ya zamani. Sisi tulifundishwa kwa mambo ya huduma kwamba Petro alikuwa anafuga samaki, alivyomkubali Yesu akaacha kufuga samaki, kuvua samaki mimi. Kwa hiyo nikajua kwamba huyu mama pengine alikuwa na biashara anazofanya akaziacha. Lakini nikaja kusikia historia nzuri sana kuhusu yeye, kwamba jinsi alivyotoka, alivyoenda Marekani akakaa, lakini alivyorudi akaanza biashara ya kufuga kuku. Nikaanza kuona kazi hizo, mimi kwa nani fulani ambayo alikuwa anapata na kazi ya kufuga kuku, no, yani kazi gani? Lakini ni kazi ambayo aliifanya, alafu akaifanya vizuri sana, na kipindi cha anaifanya yuko peke yake, yani yuko peke yake na ni mwanamke lakini anafanya hivi. Kwa hiyo akaifanya ile akamaliza, anasema watu wengi wakatokea na fuga fuga na wenyewe akaiacha. Alivyoona kwamba watu wamekuwa wengi, akaanza kushona nguo kwa kuwatengenezea watu nguo na nini. Akaona watu wanapenda sana mitumba, kwa hiyo ile biashara ikafa, hakuiacha. Umeona? Akaanza mambo ya shule. Umeona? So nikaona ya huyu mama ni mama ambaye kila mwanamke ambaye anataka mafanikio ambaye yupo Tanzania anatakiwa amsikilize. Umeona, amsikilize. Yaani hata kama wewe hutokubali kufuata mambo yake ya kiroho, basi ya kimwili yale ya kwamba nyumba anayomiliki, biashara alizo nazo ni tofauti sana na wanawake wengi sasa hivi ambao wanasema nimeachwa na mume wangu, nimeachwa watoto, si nimeachwa hivi, lakini yeye hakuendelea kulalamika. Vile vile akiwa mjane akaweka nguvu zake kwenye kufanya kazi, kwenye kufanya biashara, na mpaka sasa hivi amefariki akiwa mshindi. Umeona, kwa sababu watu wengi sana amewasaidia, ameacha kitu ambacho ni kikubwa ya.
Wow, ni MC Pilipili na maneno hayo ya uzima amemaliza nayo kwa staili kama hiyo. Given Mashishanga nilikuwa hapa tukifanya interview hii, tukifanya exclusive interview. Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvisikia na umevisikia, lakini pia unaweza ka drop comment yako hapo chini kwa chochote. Jamani, matusi hapana. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kutufollow kupitia kurasa zetu za kijamii, Instagram tutatumia Global TV na Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na kwaheri.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Fankago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.